Tungependa kufahamu majina yako.
Jina langu ni Christina Mwakitwile.
Christina anasimama kama nani kwenye kwaya ya Efatha?
Mimi ni mwimbaji. Ni mwimbaji lakini pia ni kiongozi, ni mjumbe wa kamati kuu. Ni mwimbaji, mnaimba pale.
Okay, amina. Ukiongelea Christina kama mwimbaji au mhudumu wa kwaya ya Efatha Uhuru Moravian, tunafahamu kwamba anaweza akawa anaelewa historia ya kwaya ya Efatha aidha ilipoanza au kwa safari yoyote ambayo aliikuta. Kwa uzoefu wako unaweza kuielezea Efatha kwa ukubwa gani?
Asante sana. Kwa kweli naweza kusema naweza kuielezea Efatha kwa sababu sasa na miaka 30 kwenye kwaya.
Okay.
Na namshukuru Mungu, wale niliowakuta karibu wote hawapo. Wengi wametawanyika, lakini wengine wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tukisema mkongwe wa kwanza kwenye Efatha ni mimi.
Mimi.
Nilianza kwaya ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 5, mwezi wa 12, ni ile Boxing Day mwaka 1993. Baada ya hapo nikajiunga na kwaya rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1994, siku ya mwaka mpya. Wakati ninajiunga kwaya ilikuwa inaitwa kwaya ya vijana Moravian Uhuru.
Okay, sawa. Kabla hatujafika huko, wakati unaingia kwenye Efatha uliikuta katika hali gani?
Efatha ilikuwa katika hali ya kawaida tu kama kwaya zingine. Naweza kusema yani ilikuwa ni kwaya ambayo iliridhika vile ilikuwa. Lakini baada ya mimi kujiunga, tukaenda muda mfupi baadaye akaja kujiunga dada Betha ambaye ni marehemu kwa sasa, Mungu ampumzishe kwa amani. Mabadiliko yakaanza pale kwa sababu tukaanza kushare, mimi naleta nilivyo navyo naye analeta alivyo navyo, tukaanza kuibadilisha kwaya kutoka katika mazingira yale yaliyokuwa. Na kwa kweli tulipokelewa vizuri kwa sababu wenzetu tuliowakuta waliupenda uimbaji ambao tulikuwa tunawaletea. Unajua zamani tulikuwa hatujali kwamba huu wimbo ametunga mwalimu. Kwa mimi nilikotoka nilipata nyimbo zilizochangamka nikaja nafundisha, na Betha huko alikotoka nyimbo alizoziona zimechangamka akafundisha, tukajikuta tunabadilisha taratibu. Baadaye kwaya ikabadilika sasa baada ya kuja walimu wenyewe, akianza mwalimu Nimrod Kipoloza. Yeye ndo alikuja, alikuwa mtungaji kabisa. Kwa hiyo kwaya ikaanza kubadilika kuanzia hapo, akaja mwalimu Imani Mwakalile. Hapo baadaye ndipo akaja mwalimu Fred Mwamakula ambaye ndo aliibadilisha kwaya kwa kiwango kikubwa sana mpaka hapa ilipo, naweza nikasema ni mchango mkubwa Fred Mwamakula.
Okay, mabadiliko ya Efatha kuanzia hapo alipokuja walimu mpaka nyie wanakwaya mlivyoanza kuyazoea na kuyapokea mabadiliko hayo, kulikuwa na changamoto gani ambazo uliona kwamba zingepelekea kwaya kuwa katika sehemu fulani, aidha kwa maendeleo hasi au chanya?
Mimi nilichokiona kwenye swala la uimbaji, mabadiliko yale, kwa sababu mimi nilipokuwa ninafika tulikuwa na tabia ile ya kuongoza kwaya na mabiti, mtu lazima asimame mbele kupiga mabiti. Sasa nyimbo zilizokuja zikawa haziruhusu sana kupiga mabiti isipokuwa kucheza. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanahisi kama tunatoka kwenye mfumo kama ulivyo wa kanisa la Moravian. Lakini baadaye tukazoea, tukagundua kwamba kumbe hata bila mtu kuwepo mbele, mwalimu tu akatuanzishia na hivyo tukaendelea. Changamoto ilitokea kidogo kwenye kutoka kwenye kupiga mabiti na kuimba bila kupiga mabiti.
Okay. Ukizungumzia Efatha kama Efatha tangia ilivyoanza mpaka sasa hivi ina miaka mingapi?
Efatha mpaka sasa itakuwa na miaka 52 kwa sababu ilianzishwa mwaka 1972.
Okay, samahani, ulikuwa unazungumzia swala la kubadilishwa kwa jina.
Aha, kubadilisha jina, kwaya ilipokuwa inaitwa idara zote za vijana, kwaya inaitwa kwaya ya Umoja wa Vijana. Ndipo yalitokea maono ya kuanzisha jina la kwaya, yakatafutwa majina mbalimbali, yakapendekezwa, viongozi wakaleta kwa wanakwaya. Katika kuchambua chambua kama vijana na walimu ilishindikana, lakini Alikuwepo mchungaji enzi hizo, mchungaji Lot Mwaseba, ambaye naye ametangulia mbele za haki, Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Alipata hili neno la Efatha kwenye kitabu cha Biblia, tukalipokea vizuri, likawekwa wakfu na kuanza kutumika kama kwaya ya Efatha. Ilikuwa mwaka 1997.
Okay, amina sana. Tukitoka kwenye Efatha mpaka kufika sasa hivi, tunatambua tarehe 1 Disemba mwaka huu, nyie kama idara, kama kwaya ya vijana, kama kwaya kubwa, mnaenda kuzindua gari lenu la Yutong. Nataka kufahamu waasisi au wazo la kuwepo kwa gari la Efatha Yutong lilianzia wapi?
Wazo la kuwa na gari lilianza muda mrefu sana, tangu tulipoanza kurekodi CD ya audio ilikuwa inaitwa Twaomba Amani, ambayo baadaye tukabadilisha ule wimbo tukawa tunauita Mafarakano, lakini ile CD audio ilikuwa inaitwa Twaomba Amani. Baada ya kurekodi hiyo, tukasema tukifanya mauzo tupate angalau kosta kwa ajili ya kwaya. Baadaye mauzo hayakwenda vizuri, ndipo ikaja wazo la kutengeneza video ambayo ilibadilika kuwa Mafarakano. Na wakati huo tulikuwa na kaka mmoja ambaye alisimamia sana kwamba lazima tununue gari, anaitwa Adam Zela, naye kwa sasa hayupo kwenye kwaya. Alipambana sana kuhakikisha kwamba lazima tupate gari. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga hata mahesabu, nasema hizi CD shilingi 5,000 5,000 hivi hivi, yani hesabu zilikuja vizuri zile za kwenye makaratasi kwamba tunapata hela tunaenda kununua kosta, tena sio moja. Kwa hiyo tukaendelea na mkakati huo, tukaenda baadaye ikaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tumeendelea hivyo. Ilipofika wakati mwingine tunatamani tufanye hivyo kupata gari, likaja wazo lingine tu kwamba badala ya kununua gari, hemu tuanzishe pharmacy. Kwa hiyo tena likazima. Lakini pia nimegundua kwamba hata uongozi ukiingia, kama wazo lilikuwepo hili ni ngumu sana kuendeleza wazo lililokuwepo. Kwa hiyo viongozi waliokuja walipokuta wazo la gari likatulia, likaibuka wazo la pharmacy, ikaanzishwa pharmacy pale Kinyerezi, tukaendelea, baadaye likatulia wazo la gari. Ndipo Mungu mwema ndo likaibuka tena mwaka jana, na haikuwa tena. Ilipokuja wazo la kununua kosta mbili kwa kutokana na idadi ya kwaya yetu, lakini baadaye likapinduka juu kwa juu kwamba isiwe kosta mbili, tupate tu basi kubwa moja la kutosha angalau watu 55.
Okay, tunapotembea kwenye hii safari ya maono ya kuliweka wakfu gari letu tarehe 1 Disemba mwaka huu, ni miaka mingapi imepita tangia hilo wazo liwepo mpaka sasa?
Kama ni wazo naweza kusema miaka 20.
Okay.
Miaka 20.
Na kwa kipindi hiko mwamko, kwa kipindi hiko ambapo mliwasilisha hilo wazo mpaka mnapokuja kulikamilisha mwaka huu, mwamko ulikuwaje kuanzia wanakwaya, waumini na idara zingine?
Kwa kipindi kile tulikuwa tunapambana wanakwaya wenyewe, yani tulikuwa tujashirikisha sana watu. Ndio maana namtaja sana ndugu Adam Zela, alijitahidi sana kutuhamasisha sisi kama wanakwaya. Na kweli kama wanakwaya tulihamasika, lakini nimeona mwamko mkubwa sana kwa kipindi hiki. Kwanza tu ukisema Yutong.
Yeah.
Yaani kununua basi Yutong ni kitu ambacho hakuna kwaya iliyoweza kufanya. Wala sidhani kama hata kuna kwaya iliwahi kuwaza kununua Yutong. Kwa hiyo nimeona hata watu wengine hata ambao sio wa ushirika wetu wa Uhuru, wapo hata nje ya ushirika wa Uhuru wanatusapoti, lakini wapo hata makanisa mengine wanatusapoti. Yaani ina mwamko mkubwa sana kuliko hata siku za nyuma.
Okay. Changamoto mlizokutana nazo kama kwaya hadi kufikia mwaka huu?
Changamoto zipo nyingi sana. Kuna kipindi fulani ambapo lilikuja wazo kwamba sasa jamani tutafute usafiri wetu na sisi. Lakini unakuta kama kuna mtu ana nguvu kwenye kwaya anaweza kusema hapana, hilo acheni. Acheni. Unakuta mnatamani lakini mkiwaambia acheni, nguvu ile ya kuendelea inakuwa hamna. Kwa hiyo kuhusu gari, Changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo tu kwamba mnatamani muwe na gari lakini nguvu inasema acheni.
Okay, tukitoka kwenye changamoto ambazo zilituchelewesha kuwepo kwa gari la Yutong, ni matarajio gani ambayo kwaya inayaona au imeyabeba baada ya kuliweka wakfu gari la Yutong?
Mimi ninachokiona kwa sasa, naamini kabisa huduma itakwenda vizuri kwa urahisi, kwa sababu kuna gharama zitapungua. Naamini hata vile tulikuwa tunachanga kwamba nauli kwa ajili ya kwenda na kurudi, kwa sasa hivi itakuwa ni hela ya kujaza mafuta na kuondoka na basi yetu. Naamini kabisa huduma itapungua, yani ukali kali ule wa mambo ya michango itapungua. Lakini pia naamini tutahubiri injili zaidi. Mimi najua tu hata kwa kuiona tu basi itahubiri injili. Kuna watu wataguswa kwamba ile ni basi ya Moravian Efatha Choir, kumbe inawezekana. Tutakapohubiri kwa kuiona basi, najua hata kwaya za wenzetu zingine watasema kwa nini sisi? Na sisi tunaweza. Zipo kwaya zitafuata tu, nazo zitanunua.
Okay, kuna jamii wanasema, kuna jamii wanatamani kujiunga na Efatha, na wakati huo kuna jamii wanasema wamenunua gari, tuone watafika wapi, hamna kitu watafanya. Unaona, wewe kama mwanakwaya, kama sehemu ya idara, unawaambia nini jamii kama hiyo?
Kwanza kabisa jamii inayosema tuone, waendelee kusubiri kuona, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa, yani wala mtu asikwambie, kwa sababu mpaka kufanya hiki sio akili zetu, wala hatuwezi tukasema eti labda tumefanya nini. Ni Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo anaposubiri kuona tunaharibikiwa, atashangaa tunaendelea kusonga mbele. Atasubiri sana. Ninachomshauri tu ni akate tamaa kutuona tunakwenda vibaya, ila tutasonga mbele.
Okay, kwa ambao wanaipenda Efatha na wanatamani kujiunga.
Na tangu nimeanza kuimba kwaya ya Efatha, hatujawahi kuwa na vipingamizi kwa mtu yoyote anayejiunga. Inachotakiwa tu Efatha, elewa kwamba unakuja ni kufanya huduma, na huduma unatakiwa ujitoe mwenyewe bila kulazimishwa. Vile ulivyotamani kutumika kwenye Efatha, unatakiwa uje ufanye huduma, na unatakiwa uendelee, uendane na yale utakayoyakuta Efatha. Kwa hiyo hakuna vizuizi vyovyote. Inachotakiwa tu uhakikishe unafuatana na yale yanayofanyika pale kwenye kwaya.
Okay, neno moja la baraka kwa idara na waumini.
Asante sana. Napenda kuambia tu kama mimi na ninasema neno la baraka hasa kwa idara kwamba kwa hii nafasi ambayo Mungu ametupa, hebu tuitumie vizuri. Tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, tufanye kazi ya Mungu kwa nguvu bila ulegevu. Yaani ninawaambia wanaidara wasisubiri kuhamasishwa, wafanye kazi kwa moyo na kwa nguvu. Lakini pia kwa waumini nawaambia Mungu anaishi na Mungu wa Efatha, mimi binafsi nimemuona. Hebu jitahidini kuiombea hii kwaya badala ya kuitakia mabaya. Iombeeni ili iendelee kuwa kioo kwa jamii na iweze kufanya huduma ya Mungu kama ilivyokusudiwa. Naomba sana baraka zao kwa ajili ya kwaya ya Efatha. Naamini kabisa watafika mbali endapo watapokea maombi kutoka kwa watu mbalimbali na waumini wa Uhuru na hata nje ya Uhuru.
Amina sana. La mwisho, eneo gani litabarikiwa na matairi ya Yutong baada ya kuwekwa wakfu?
Aha. Yutong kwa mara ya kwanza itasafiri kwenda Dodoma. Tuna events yetu huwa tunafanya kila mwaka zile za umoja inaitwa Tupae. Mwaka huu tunafanya Dodoma. Wenzetu kwaya ya El Shaddai ndo zamu yao. Basi tunakwenda na Yutong Dodoma. Jumapili hii ya tarehe 1 tunaizindua, tarehe 6 safari kwenda Dodoma. Ndiyo matairi ya kwa mara kwanza yataenda Dodoma.
Chorus kidogo.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, maana yeye ni mtoaji wa vitu vyote duniani. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, maana yeye ni mtoaji wa vitu vyote duniani. Wasiwasi wako wewe ni wa nini? Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
Amina sana mtumishi, shukrani.
Asante sana, karibuni sana, karibuni mno tarehe 1 mwezi wa 12 wakati wa uzinduzi wa YUTONG.